Leo nina furaha sana kukutana na mwanzilishi wa pikipiki za umeme Tanzania. Zimeanza tu mwezi uliopita. Bwana Erick Moro anajiunga nasi kutuelezea pikipiki hizi ziko wapi, zinapatikana wapi na kwa nini hizi pikipiki zitatufaa kwa sasa hivi hapa Tanzania na kwa jinsi gani Watanzania wanaweza wakazipata, hasa kwa wale wenzetu wanaotumia usafiri wa bodaboda. Nafikiri pikipiki hizi pia zina advantage mojawapo kwamba huna haja ya kujaza mafuta kila wakati na ni wakati mwafaka wa kubadilisha na kutumia mbinu ambazo zinasaidia mazingira yetu, zinaweza kuwa sustainable, kwamba sisi kama Watanzania nasi tutakuwa tunashiriki katika njia moja au nyingine ya kusave mazingira. Na pia tusikilize ubora wa hizi pikipiki na je, gharama zake zikoje? Karibuni sana, na tunamkaribisha pia Bwana Moro hapa ili aweze kutuelezea zaidi kuhusiana na uanzilishi huu wa jambo jipya kabisa nchini kwetu. Karibu sana Bwana Erick.
Asante sana Conrad kwa kunikaribisha kwa maongezi haya. Nafurahi sana kusikia watu kwanza wanataka kujua juu ya pikipiki za kuchaji, pikipiki za umeme. Kwa jina naitwa Erick Mome Moro, mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, nimekuwa Tanzania, lakini nimeweza kubahatika kutoka nje ya nchi na kujifunza vitu vingi. Lakini kama diaspora nimeona kwamba kile ninachokijifunza hapa nje ya nchi, nchi kama Ujerumani, sio vibaya kama kitu kinaweza kikaendeleza nchi kurudi nyumbani na kuleta maendeleo. Kwa hiyo kwa kutumia kampuni yangu ambayo inaitwa Techno Roads Eye for Africa Tanzania Company Limited, tumekuja na product, tumekuja na bidhaa ambayo hiyo bidhaa inaitwa pikipiki za kuchaji, yaani pikipiki ambayo inatumia umeme, unachaji nyumbani alafu unaenda kwenye shughuli zako za kila siku. Hii ni bodaboda.
Na hizi pikipiki za umeme mtu akinunua kwa mfano anaweza akapata kuchaji katika maeneo mbalimbali, au plani yako ni ipi? Maanake ndio umeanza sasa mradi huu.
Plani yangu hizi pikipiki zipo tofauti. Kwanza, plani ya kwanza ni kuwasaidia vijana kupata ajira. Kupata ajira vipi? Hizi pikipiki ni pikipiki zinazotumia umeme, manake kwamba hawatotumia mafuta. Kwa hiyo kuna gharama nyingi sana zinatokea unavyotumia pikipiki ya mafuta. Kwa hiyo hawatotumia kabisa mafuta, hawatotumia oili, kubadilisha oili. Ni pikipiki ambayo unatumia gharama chache sana kuchaji, ambayo ni kama 2000 ya Tanzania, ni uniti 4 mpaka 5, ambapo una uwezo wa kutembea mpaka kilomita 100. Kwa hiyo ukiangalia kama unaweza kutumia shilingi 2000 kwa kutembea mpaka kilomita 100, wakati pikipiki ya mafuta kutembea kilomita 100 unaweza ukatumia zaidi ya shilingi 8,000 ya Tanzania. Kwa hiyo huo ni ukombozi mkubwa. Na kitu cha pili vile vile ninachokiangalia sasa hivi ni kuwasaidia, yani kwamba kuwasaidia vijana wa Tanzania vile vile waweze kuelimika haswa na matatizo ya uchafuzi wa mazingira.
That's right.
Ukiangalia pikipiki nyingi ambazo zinatumia mafuta au vyombo vinavyotumia mafuta vinachafua mazingira. Kwa hiyo sisi tunakuja na pikipiki za kuchaji ambazo zipo hazina sauti, hizi pikipiki hazichafui mazingira na zinaweza kuwasaidia vijana wa Tanzania au wakazi wa Tanzania au mtu yoyote ambaye atakayezinunua kuweza kuendelea.
Safi sana. Na mtu akitaka kununua hizi pikipiki anatakiwa apige simu mahali fulani au contact ofisi fulani. Unaweza ukatupa labda contacts na tuweze kuziweka kwa watu waweze kuziona.
Ndiyo, pikipiki hizi zinapatikana Kigamboni Mnadani. Ofisi yetu ipo pale Kigamboni Mnadani. Tumeanza, lakini tunaona mwitikio ni mkubwa sana. Kwa hiyo maana yake tutaendelea Dar es Salaam sehemu zingine kama Manzese, Kariakoo, Mbeya, Shinyanga, Iringa. Tumepata watu ambao wanaonyesha interest hata ya kuwa maagent wa hizi pikipiki. Kwa hiyo kama mtu unaweza ukaenda kwenye website yetu ambayo ni
Safi sana.
emo.co.tz, au tuna social medias kwa mfano Facebook, Instagram, ambapo pale ukiandika Emo Bodaboda basi utaweza kutupata sisi, utapata namba ya simu, tutakukaribisha uje ofisini na vile vile tutakukaribisha uijaribu ile pikipiki, uifeel, uweze kusikia. Gharama ile pikipiki ni gharama nafuu sana, na kuna aina tofauti tofauti ya kuweza kumwezesha mtu. Kwa mfano vijana wengi hawana uwezo, kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti ya kuweza kuwawezesha.
Yeah.
Kuna mikopo, kuna kulipa kwa awamu. Kwa hiyo cha muhimu tu nawaomba waje ofisini kwetu au watupigie simu kama unavyosema, utaweka hizo namba hapo chini.
Sawa sawa. Namba tutazipata kwenye website, ndio?
Ndiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba watu wanaweza wakaja wakazijaribu na baada ya kuzijaribu wakaamua kununua. Na kama ulivyosema kwamba mtu akitaka kununua inachukua muda gani ili ziweze kufika?
Ndiyo. Mtu akitaka kununua, process ilipo kwamba anakuja ofisini kwetu, anazioda hizo pikipiki. Baada ya hapo kuna down payment au inatokana na maelewano ambayo tumeelewana ofisini.
Ndio.
Baada ya wiki 7 mpaka wiki 8 anaweza kuipata pikipiki yake.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri watu wawahi ili by the time.
Wawahi, kwa sababu pikipiki zilikuwepo, watu wengi wamezitaka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tena watu wengine wanakuja, na ni pikipiki nzuri sana kama nilivyosema kwamba zina save vitu vingi sana. Watu wengi wa bodaboda, madereva wanakuja wanataka kuzichukua, watu ambao wanamiliki bodaboda za mafuta wanataka kubadilisha. Kwa mfano, kuna watu wanafanya biashara za kusambaza bidhaa, kuna watu wanafanya biashara, kwa mfano biashara za kusafirisha bidhaa zingine, kwa mfano sijui hata binadamu, hata yani kama tunavyosema, kama hiyo tunavyosema biashara ya bodaboda, kwa sababu hizi pikipiki zetu zimetengenezwa kwa ajili ya biashara ya bodaboda.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wamekuja ofisini kwetu, wengi wanazihitaji hizi pikipiki.
Sawa sawa. Labda swali la mwisho ambalo ni kila mnunuzi au mtu anayetarajia kununua atataka kuuliza, akinunua hizo pikipiki, kwa mfano nyie mko Kigamboni, yeye anakaa Mwananyamala, Tanzania kwa mfano, anaichaji vipi hiyo pikipiki? Anaweza akachajia kwenye chaja za nyumbani, kwenye socket za nyumbani, au inabidi na nyie mpelekee charger?
Hiyo asante sana, hilo swali ni muhimu sana na watu wengi wamekuwa wakijaribu kutuuliza. Pikipiki ile ni kama simu unavyonunua simu.
Aha.
Yaani unachukua ile pikipiki kwa mara ya kwanza unaichaji masaa 5. Ile pikipiki unavyonunua ina betri yake, ile pikipiki unavyonunua ina chaja yake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unachaji nyumbani kwa umeme wa kawaida tu ambao nimesema kwa gharama ya shilingi 2000 kwa kilomita zaidi ya 100.
Ndio, ndio.
Na unaweza ukatembea na ile chaja. Kama chaja ya simu ni ndogo sana, ni kama kompasi lile la shule.
Ndio, ndio. I see.
Ndio chaja yake ilivyo. Unaweza ukaiweka kwenye begi, chaji ikiisha, hata ofisini pale unaichaji. Kwa madereva bodaboda, chaji ikiisha, wao wanachokifanya labda kwenda sehemu anachaji kidogo, chaja yake kuichaji ni dakika 60 mpaka 90 inakuwa tena imejaa. Lakini vile vile tuna plani za kutengeneza swapping station, tuna plani za kutengeneza charging stations.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kwa wale watu ambao nimesahau chaji nyumbani kama simu, unaweza kupita ofisini kwetu pale Kigamboni hata sasa hivi, au baadaye tunakuza miundombinu kwamba watu wanaweza kupita kwenye sheli za Tanzania kuweza kubadilisha betri na kuendelea na safari. Kwa hiyo kwa dereva bodaboda hatakuwa na muda wa kusubiri, yeye atachukua muda wake atakokuwa anatumia ni zile dakika 2-3 za kubadilisha betri tu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wow. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutaka kuinunua hii pikipiki, na ni nzuri kwa mazingira, ina economy nzuri, na kuchaji ni rahisi tu, huna haja ya kwenda kupanga foleni petrol station, unaweza ukaanzia nyumbani. Au ukiwa wakati wa break unapata lunch, wewe unaichaji pikipiki yako, ukimaliza lunch imeshajaa, unaendelea na kazi.
Ndiyo. Yes, yes.
Safi sana. Bwana Erick, tutaendelea kukufuatilia na tunashukuru sana kwa kuja kutueleza hii habari mpya kabisa na nzuri. Na hapa kwenye Hamasisha Media nafikiri ni kitu kimojawapo ambacho tunapenda kukipeleka mbele ili Watanzania na sisi tuwe katika ramani ya dunia, na pia tutakapoweza kuwasaidia wafanyabiashara wetu wa usafirishaji wa bodaboda, basi hata ile huduma inakuwa na hadhi fulani nzuri kwa sababu wanakuwa hawapo katika stress.
Asante sana. Kwa heri.
Karibu sana. Kwa heri. Karibu ndugu mtazamaji wetu katika chaneli yetu ya Hamasisha Media Tanzania. Sisi ni mwanga wa maendeleo. Basi ili kuweza kupata habari zetu, tunakukaribisha uweze kusubscribe kwenye channel zetu, na kwa kusubscribe ni kiasi cha wewe kwamba ukishaingia kwenye channel ya Hamasisha Media ambayo ina herufi HA, bonyeza subscribe ambayo itakuwa inaonekana kwa neno jekundu barabara kabisa, aidha kwenye search au chini ya video unayoiangalia sasa hivi, au basi kwa kufuata linki iliyokuwa kwenye maelezo hapo chini, na utaweza kupata habari zetu popote pale na wakati wowote tunapoziweka. Usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii alama ya kengele itakusaidia wewe kupata inavyoitwa ukumbusho kwamba kuna video tumeweka Hamasisha. Tafadhali angalia video zetu, bonyeza alama ya like na pia ucomment ili tuweze kujua ni maoni yako ni yapi. Pia channel yetu itakuwa inasaidia watu, itaweka mwanga katika maendeleo ya watu mbalimbali na pia kufungua nyanja mbalimbali kutokana na watu jinsi wanavyofanya katika maisha yao hata sasa. Karibuni sana.